Kazi ya malaika analeta Mungu. Endelea.
Ili nikupe mwana mtakatifu.
Sio si Mungu, mtoto.
Huyu ni mwana mtakatifu.
Nani? Nani? Mwana nani?
Mwana mtakatifu
Good. Na wewe unasema ni nani?
ni Mungu.
Kumbe wewe unapinga nini?
Sipingi maandiko
Wewe unapinga maandiko. Wewe unasema ni Mungu na maandiko unasema ni mwana. Wewe huoni?
hapa.
Kwa hivyo Mungu wako ni nani?
Sikiza. Sikiza baba.
Nakusikiza.
Hapa tuko katika kuzaliwa.
Anazaliwa akiwa nani?
Hapa tuko katika kuzaliwa.
Anazaliwa akiwa nani?
Anazaliwa akiwa nani? Waefeso 2:11 5.
Utatoa zote. Twende.
Waefeso 2:5.
Mimi nitakukaranga tu na mafuta yako. Andiko hilo natoa mistari nyingine. Twende.
Waefeso 2:5 au wamebadilisha Filipi 2:5.
Yeye mwanzo alikuwa yule namna ya Mungu wala yani andiko yote unaotoa nilikuwa na trend nilikuwa mdogo.
Iweni ambaye yeye mwanzo
Hebu twende pole pole, watoto nyamazeni hapa. Twende.
iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ilikuwemo ambaye, ngoja, si Mungu alikuwa yuna namna ya Mungu. Mimi niko na namna ya askari. Mimi ni askari.
Sasa nataka tueleze.
Mpe, nieleze.
Nataka nieleze. Yu alikuwa yu namna ya nani?
Na mimi ni namna ya askari.
Namna ya nani?
Ya askari.
Wacha tumalize andiko. Mbona unamtatiza msomaji?
Mpe amalize. Msomaji asome, mpe some.
Wacha tusome basi. Unamtatiza.
Wacha asome. Hiyo ndo kazi yake, ametoka huko mbali kuja kufanya hiyo kazi hapa.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho,
Wala bali
Kuwa na sawa na nani?
na Mungu.
Kuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Nieleze maana ya kuwa sawa.
Maliza. Unataka usome nusu nusu?
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa,
Naye bali unaona, kumbe ni pretender, si mkweli. He's a pretender and pretender is worse than murderer. Na ala khawatak.
bali alijifanya
Bali alijifanya. Wacha wako kuabudu Mungu wa kujifanya. Mungu hajifanyi. Mungu ako straight. Wewe unaleta Mungu wa kujifanya fanya hapa. Sasa leo akijifanya si Mungu, kesho akuruke akwambia hakuna pepo bana, wewe ni abudu bure. Mungu hajifanyi. Maliza.
bali alijifanya kuwa ana utukufu,
Bali tena anajifanya nini? Kuwa yaani alikuwa na utukufu naam.
akatoa namna ya mtumwa,
Tena anatoa namna ya mtumwa. Mtumwa wa nani? Yaani Mungu anakuwa mtumwa wa nani? We, yani your God is slave. Inaingia akili hiyo? Ati Mungu wako ni mtumwa? Hawezi kubali. Mungu akiwa mtumwa atakusaidia vipi wewe? Ati akachukua namna ya utumwa akawa
akawa ana mfano wa wanadamu.
tena akawa na mfano wa wanadamu. Na maana si mwanadamu, ana mfano wa wanadamu. Ni kama wale magosti wanajibadilisha wanakuwa mtu, alafu wanajibadilisha wanakuwa mahora. Twende vitu.
Inaendelea kusema tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Naam. Alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
sasa Mungu anakufa. Angalia sasa balaa. Angalia sasa. Anatii tata mauti. Tena mauti gani?
mauti ya msalaba.
Ya nini? Mpe. Nani hao walimuua Mungu wako? Bado sijamaliza ujue, bado inaendelea.
Naamini ya kwamba umeleta mara nyingine.
Bado sijamaliza.
Umeleta mara nyingine.
Nani ndiyo hiyo?
Waliomuua sasa tena umeleta mara nyingine.
Mpe amalize, mpe amalize.
Wewe sisi tuende
Wewe unataka kutoroka hii mada, na hii mada ni tamu sana.
hatuwezi toka kwenye mada. Wewe ndio unataka kunitoa kwenye mada. Mada ilikuwa Yesu nani?
Yesu bado
Hatujafika nani alimsulubisha.
si ni Mungu?
Alisulubishwa na nani? Sisi tunatafuta kujua Yesu ni Mungu si Mungu.
Si ndio moja katika vitu ambazo zinafanya si Mungu ni yeye kusulubishwa, kwa sababu Mungu hawezi kusulubishwa na kiumbe chake. Wewe unauliwaje na kiumbe yako?
Hebu tuulize Qur'an.
So unaona Qur'ani bahari kubwa inakusaidia kila kitu. Uliza. Wewe una matatizo, lazima uamini tu Qur'ani.
Hebu tuulize Qur'an.
Uliza, utajibiwa.
Sawa. 43:61.
Twende.
43:60.
Yeye Yesu ni alama ya kiyama, kuwa kinakaribia kufika, msikifanyie shaka. Na mfuateni Muhammadi.
Msikifanyie sallallahu.
Twende. Leo nitakufundisha Kiswahili. Si mimi najua umeshadanganywa kanisani.
Nishajua.
Inasema
Yaani hauoni hata ile andiko unataka kutoa nimehifadhi. Asoma.
na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni,
Yeye ni alama safi. Sawa. Wewe mfuateni.
nifuateni.
Si Muhammad, Yesu, mfuateni. Soma.
Kiswahili hiki
Kiswahili ndio namshinda mimi, nakwambia Kiswahili ndio nakusumbua. Rudia.
inasema na kwa kweli
Na kwa sikia, kwa hebu kuja kijana mmoja, na kwa kweli simama sawa.
yeye
Angalia, wewe angalia. Wewe angalia nani anaitwa nani Tito sijui mpatie mic.
Petros,
Toma.
Huyo ni Tornado.
Jina yenyewe kuna mashaka kibao.
Tornado,
Uchunga tu niseme tomato. Ziroma. Sirudia andiko pole pole, sikiliza wewe tornado.
anaitwa Tornado.
Naam.
Inasema
Huyu ni Muhammad, sikia Qur'ani. Qur'ani anafunuliwa Muhammad.
na kwa kweli,
Na kwa kweli Muhammad anatueleza yale ambayo kwamba anafunuliwa. Ngoja tusome andiko alafu nitakupa mic. Soma.
na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli Muhammad anatuambia yeye Bwana Yesu, yeye Nabii Isa,
ni alama ya kiyama
mkiona Yesu amekuja, nyinyi Waislamu mjue ni alama ya kiyama kinakaribia kufika. Msifanye nini?
kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka.
Tunaambiwa tusikifanyie shaka kabisa tukimwona Yesu anarudi kwamba kiyama kimeanza kufika. Sasa tumfuate yeye ama tumfuate nani?
Nifuateni,
Hapana, mfuateni nani?
nifuateni,
Muhammad anasema nifuateni.
nifuateni.
Naam,
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
hii ndiyo njia iliyonyooka. Mpe asikia sasa tafsiri yake,
Halali.
Baba,
anieleza tafsiri ya kanisani.
andiko liko wazi.
Hawezi sikia, iko wazi kabisa.
Andiko liko wazi, linasema hivi: na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kwa kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka, ifuateni.
Ehe, ni alama. Asante, kinakaribia. Asante. Na
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
wewe rudia, usongeze Qur'an. Rudia, mpe asome, asome mwenyewe. Mutisi amrudishie maiki. Isome bila kuongeza. Hiyo andiko nimehifadhi mimi.
Basi
Naijua kwa akili. Tena naijua kwa Kiarabu na kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Hakuna ifuateni, na usikuwe muongo, muogope Mungu.
nikukumbusha
Hii ni maneno ya Mungu tunaongea. Wacha kudanganya watu hawa.
baba, nikukumbusha kitu kimoja.
Ifuateni ama nifuateni?
Kwanza kabla nisome hiyo haya, kwanza narudi hapo.
Hapana, usiruke. Mpatie mic Mkristo mwingine asome. Mpe mic. Mpe. Mpatie mic. Hebu tusomee hapo kaka tafadhali. Ifuateni ama nifuateni? Hebu rudia andiko lote.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni, nifuateni.
Ehe. Ehe. Kuwa inaanza kutu basi shaka na ati nini? Wewe nini sasa wewe ndio vipi uongo na uweze kusema? Tulia na sio mpige makofi hapo vijana, tulia.
Sikiza, kwanza nikukumbusha kitu kimoja.
Naam. Sisi ulikuwa unaongeza nini?
Kwanza sikuwa nimeongeza.
Ati ifuateni ulitoa wapi?
Sikiza, andiko linasema hivi: hakika kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Ehe. Naam. Kweli. Asante.
Umekubaliana na hiyo?
Kabisa hata sina shida.
Asante. Kwa kuwa kinaanza kutukaribia, usikifanyie shaka.
Naam. Kabisa.
Je, una shaka nayo?
Sina shida. Ai, wewe Muislamu hapo na shaka na Qur'ani ndio imesema. Wewe hujui ile tunavyoamini Qur'ani?
Asante.
Wewe.
Kwa hivyo kama unasema aya hii nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka.
Maliza. Nani? Nifuateni nani?
Nabii Isa, Nabii Isa.
Eh? Mpe mic huyo mwingine.
Basi kama ni Muhammad, wacha tusikize.
Nakuuliza swali.
Kama ni Muhammad, kama ni Muhammad, tuulize Muhammad, wewe ulikuwa unazungumza hapa, ilikuwa inamaanisha wewe ama unamaanisha nini?
Si kama nani anaongea hapo? Hapana, nani anaongea hapo? Sasa mbona unataka kugonganisha andiko? Tuko kwa andiko moja, situelewe.
Tuulize Muhammad.
Sasa mbona unataka kurudi, unataka kuruka andiko nyingine?
Tuulize Muhammad.
Hiyo andiko iko wazi.
Tuulize Muhammad.
Hapana, hatuendi andiko nyingine.
Andiko hili
Mimi nataka tumalizane na hii. Rudia.
linamaanisha tunafuata, tunasoma Nitarudia, sina hofu kulirudia, siwezi kuliepa, manake andiko liko wazi ya kwamba Nabii Isa ni alama ya kiyama, na msifanyie shaka.
Rudia hiyo andiko, mbona unataka kuliepa? Usiepe kabisa. Andiko soma. Ni alama tu. Sisi hatuna shaka nao, ndio maana tunamjua kuliko nyinyi na tunatulia tu.
Basi nitakufundisha leo umjui.
Sasa utanifundisha vipi yeye ni kwangu? Angalia, unaambiwa ni nabii.
Inasema, ulisema nirudi pale, sio?
Ehe. Rudia pale pale.
Hakika niko pale, na kwa kweli yeye Nabii Isa,
Ehe. Tulia. Kwa kweli nani?
Nabii Isa,
Kwa kweli ye?
Nabii Isa,
Kwa kweli kuna kitu hapo. Ye.
yeye Nabii Isa,
Kwa kweli? Kwa kweli
na kwa kweli
ye? Ye?
yeye Nabii Isa,
Nani huyu ambaye anasema yeye Nabii Isa?
yule anayezungumza hapa kweli na huyu ni Nabii Isa.
Nakuuliza nani ambaye anasema yeye Nabii Isa? Nani huyo?
Anayesema ni mwandishi wa Qur'ani, mwandishi wa Qur'ani.
Nani?